Kasuga. Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amekanusha kuhusika na tuhuma za upotevu wa pesa katika shirika la TANAPA ambalo shirika hilo limepoteza kwa miaka 8 hadi sasa. Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
TANAPA inashutumiwa kwa upotevu wa mabilioni ya pesa yanayopelekea kuwa na mjadala bungeni wa kumtaka Waziri Nyalandu kuwajibika kwa jambo hilo ambalo akaamua kujitokeza mbele ya wanahabari kulitolea ufafanuzi. Nyalandu amesema swala hilo ni la muda mrefu sasa na tayari limeshafika mezani kwake tayari kwa kulifanyia kazi kwa muda mfupi kwa faida ya Watanzania wote ili kuokoa sekta hiyo ambayo inaingizia fedha nyingi serikali.
Kulikuwa na kesi mahakamani. Kwa mujibu wa utawala bora, jambo lolote ambalo lina kesi mahakamani, serikali haiwezi kalifanyia kazi mpaka shauri hilo liishe katika mahakama. Kesi hii, mgogoro huu umedumu miaka 8. Umekuja katika meza yangu, huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo haya mambo ni sharti yarekebishwe, na nimeagiza kwamba kufikia tarehe 15 mwezi wa pili, agizo hili jipya kwa masharti niliyowapa na sio yale ya nyuma liwe limefika mezani kwangu, nilisign ili niweze kutumia miezi miwili na nusu kumaliza mgogoro uliodumu miaka 8.
Pia akaenda mbali kwa kuwataka wahusika wanaotakiwa kuorodhesha hoteli zote zinazotakiwa kulipa kodi kufanya hivyo bila ya upendeleo wa aina yoyote, la sivyo hataingia makubaliano hayo akiwa kama mwenye dhamana ya wizara hiyo.
Kama Lazaro Nyalandu, waziri wa maliasili na utalii, angekurupuka akaamua kuchukua pressure na kusign hii GN ya serikali bila kuwa makini, ningezifanya mahoteli 27 tu yalipe kodi ya serikali, ukizingatia kwamba mahoteli yote yaliyopo yanayotakiwa kusaini yako mahoteli 57. Ninaomba jibu kwamba hiyo hoteli moja ni sababu ipi ambayo ilifanya wale waliokuwa wanatunga, maka wameitunga nyuma wameiondoa, lakini sio peke yake, zimeondolewa hoteli ambazo mimi kwa mamlaka nilionayo, kalamu yangu ya kijani haitakanyaga kusaini kama hazijaingizwa katika hiyo orodha. Hatua hiyo ina lengo la kuongezea mapato serikali.
Wakati huo huo, waziri huyo amezindua magari manne yakiwemo malori mawili na mabasi mawili kwa ajili ya chuo cha maliasili cha Pasiansi na kuahidi kutokomeza ujangili wa wanyama.
Ninataka nipate kikosi maalum cha kupambana na ujangili ambacho kitakuwa na uwezo wa kudondoka kwenye helikopta na kuajilia majangili na kuweza kupambana nao. Na ndio maana kwa kushirikiana na jeshi la wananchi JWTZ, tukishirikiana na kamandi ya Afrika ya jeshi la Marekani iliyoko Stuttgart, Ujerumani, tumeanzisha mpango maalum wa kufundisha kikosi maridadi cha makomando wa wanyamapori ambao watafundishwa mbinu za kuweza kuwashukia majangili popote walipo, ikiwa ni pamoja na utaalamu wa kuteremka kutoka kwenye helikopta.
Askari wa maliasili wamekuwa wakikabiliwa na hatari mbalimbali wakati wanapokuwa kazini kutokana na ulinzi wanaofanya, jambo ambalo limemsukuma waziri huyo kuwataka Watanzania kuwathamini kwa kuwalinda kwa maslahi ya taifa. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.